Ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, uzalendo ni dhana pana sana, lakini kwa ufupi tu naweza kuambia kwamba uzalendo ni namna ambavyo unaweza kulitendea taifa lako nje ya mipaka yako. Kama wewe ni daktari umepewa maelekezo ufanye kazi kwa kiwango fulani, basi nenda zaidi ya kile kiwango ambacho umewekewa. Lakini dhana ya uzalendo pia unaweza ukasema kwamba ni mahala ambapo umeelimishwa, una maarifa na taaluma, lakini unakwenda ziada ya taaluma yako katika kuona kwamba unatoa mchango mkubwa na wa muhimu sana katika maendeleo ya taifa lako. Na moja kati ya tafsiri za uzalendo unakwenda kuzishuhudia katika kipindi cha leo. Ukiangalia nyuma yangu hapa unaweza kuona kwamba kuna nguzo kubwa sana, nguzo ambayo kwa hakika bado inaendelea kujengwa. Hii ni moja kati ya nguzo mbili kubwa sana ambazo ndizo muhimili wa daraja muhimu sana hapa katika mto Rufiji, mahala ambapo panatekelezwa mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme, umeme wa gharama nafuu, lakini umeme wa hakika kwa kutumia nguvu za maji, mradi ambao unajulikana kwa jina la Julius Nyerere Hydro Power Project. Mradi huu mtazamaji, waweza ukafikiri kwamba kazi yake kubwa ambayo itapatikana hapa ni kufua umeme tu. Hapana, hapa kuna faida takribani 8 ambazo zinakwenda kupatikana kutokana na mradi huu, na moja kati ya faida hizo ni hili daraja ambalo unaliona hapa. Hapa kabla ya kujengwa kwa daraja hili hapakuwa na daraja ambalo linaunganisha mikoa ya Morogoro na Pwani, lakini katika faida au miradi 9 ambayo inatekelezwa sambamba na mradi huo wa kufua umeme katika eneo hili, basi mradi mmojawapo ni wa daraja hili la kudumu ambalo daraja hili litakuwa na urefu wa mita 240, takriban viwanja viwili vya mpira na nusu. Lakini vile vile daraja hili litakuwa na urefu kutoka chini mpaka hapo ambapo barabara itapita, urefu wa mita 50, ni takribani nusu ya uwanja. Fanya makadirio yako mwenyewe ukiwa nyumbani unatazama kipindi hiki, ni kwa namna gani ambavyo urefu wa kiwanja kwa nusu, basi ndipo ambapo kutoka chini hadi pale barabara itakapopita ndipo ambapo daraja hili litakuwa na urefu huo. Lakini kana kwamba haitoshi, standard ya upana wa barabara ni mita 11, lakini itakuwa na upana wa mita 12 kwa sababu kutakuwa na haja ya kuweka kingo za usalama. Lakini vile vile kwa hakika daraja hili dhumuni lake kubwa kabisa la kwanza mpaka linajengwa hapa ni kwa ajili ya kupitisha ile mitambo 8 ya kufua umeme katika mradi huu wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Kulia kwangu ukiangalia pale chini ndipo penye mto. Hapo ukiangalia utaona hapo kuna mto. Sasa upande wa kushoto, ng'ambo ya kushoto ya mto hapa niliposimama, kunajulikana kama vile ni Left Bank. Left Bank ndiko ulipo mkoa wa Morogoro. Lakini mradi huu umegawanyika sehemu mbili, Left Bank na Right Bank. Hapa tulipo tuko Right Bank ambako sasa ni mkoa wa Pwani. Kwa hiyo upande wa kushoto kule Left Bank ni mkoa wa Morogoro. Kuna sehemu ya mradi pia, na huku kulia kuna sehemu ya mradi. Mitambo ambayo itakuja katika eneo hili inatoka katika bandari ya Dar es Salaam, inapakiwa na reli ya Tazara, inakwenda kushuka katika kituo cha Tazara cha Vuga ambacho kiko upande wa Left Bank ambao ni mkoa wa Morogoro. Itatoka pale Vuga kwa barabara itakuja mpaka hapa. Mitambo hii itasimikwa upande wa Right Bank wa huu mto, yani ng'ambo ya pili ambao ni mkoa wa Pwani. Kwa hiyo itabidi ipite kwenye daraja hili iende mpaka sehemu moja inaitwa Powerhouse katika jengo la kuweza kufua umeme. Mtazamaji, nilikuwa najaribu kukupa kwanza uweze kupata picha nini ambacho tunakwenda kukiongelea leo. Tunakwenda kuongelea mradi wa daraja tu katika huu mradi kabambe wa kufua umeme wa Julius Nyerere Hydropower Project ambao thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 2.9 sawa sawa na shilingi za Kitanzania shilingi trilioni 6.5. Wageni wangu hapa watakuwa wawili. Kwanza kabisa ni msimamizi wa kutekeleza mradi huu, Mhandisi Ng'wandu Johnson ambaye yuko katika kitengo cha usimamizi wa miradi cha TANROADS ambayo kinajulikana kama TECU kwa maana ya TANROADS Engineering Consultants Unit, ndicho kimekabidhiwa kusimamia mradi huu wote, na Johnson yuko katika kitengo cha daraja. Lakini baadaye nitakuletea hapa mtaalamu kutoka katika nchi ya Misri, yeye ni mhandisi Ali El Safi ambaye yeye ni meneja wa mradi huu wa daraja hapa, kwa maana kwamba wanafanya kazi pamoja Johnson. Johnson anamsimamia meneja huyu na wafanyakazi wao kuona kwamba usanifu wa daraja unafatwa kama ambavyo inatakiwa. Nikukaribishe hapa mhandisi Johnson. Kwanza kabisa waeleze watazamaji wewe ni nani, watapenda kufahamu kwa sababu najua kabisa unakwenda kuwapa elimu bora kabisa kuhusu mradi huu. Wewe ni nani wapate kukufahamu?
Kwa majina mimi najulikana kama Ng'wandu Johnson, ni Mtanzania.
Ambaye nimetoka eneo la Shinyanga kule, mzaliwa wa Shinyanga. Na shule kuanzia primary mpaka sekondari nimesomea shule moja inaitwa Nyakabindi, na baadaye nikatoka pale nikaenda Shaibushi ambao wanaita Shinyanga Sekondari. Kwa hiyo nimemaliza pale advance, nikabahatika kujoin na university ambayo ilikuwa ni DIT mwaka 2013 ambao mwezi wa 10. Baada hapo nikamaliza kidato cha elimu yangu ya chuo mwaka 2017, na baada hapo kumaliza nikabahatika kujoin na mradi wa Kigamboni Bridge. Kwa hiyo Kigamboni Bridge nimeikuta ni mwishoni. Wameshamaliza kutengeneza abutment na deck imeshaisha, imeshaanza kutumika. Lakini kulikuwa na kazi nyingine ndogo ndogo, unajua zile finishing kwa bado haijaisha. Kwa baada hapo kuna mradi mwingine ukazalishwa pale ambao ulikuwa extension kutoka pale mwisho wa daraja unaenda Feri Kibada Road ambao sasa hivi umeshaisha unatumika. Nilifanya kazi pale kwa mwaka mmoja ambao nilikuwa kwenye kampuni ya Wachina ambao ni JCRJE. Nimemaliza hilo kufanya nao kazi, nikabahatika kupata mradi mwingine wa, kwa sababu ilitoka maombi TANROADS kwamba kuna watu wanahitajika kwa ajili ya kama inspectors katika Morogoro Road. Kwa hiyo nikajiunga na Morogoro Road, tukafanya pale mwaka mmoja ukaisha. Baada ya kuisha, baada ya kuona utendaji wetu ni mzuri, mkuu wetu ambao ni Mfugale akatuita kwamba mradi umeshafikia asilimia 75 na contract inasema mradi ukifika zaidi ya asilimia 75 itabidi uanze kupunguza staff. Kwa hiyo sisi tukaonekana kazi zetu tumemaliza, kwa hiyo na madaraja kama sita tulimaliza, barabara ilikuwa imeshaanza kuwekwa lami. Kwa hiyo kazi hizo baki ilikuwa ni kazi za lami. Kwa hiyo tuliachia watu ambao wanafanya kazi za lami, sisi tukabidi kuleta huku kufanya assistance. Unaona, kwa hiyo tumekuja huku kama inspector na nimekuja kwa ajili ya daraja hili pamoja na barabara na kazi zingine ambazo ofisi inanipangia.
Asante sana Mhandisi Johnson kwa maelezo hayo ambayo kwa hakika inaonyesha kwamba mpaka sasa hivi ni mhandisi ambaye umeiva, kwa sababu kuhusika katika ujenzi wa daraja la Nyerere pale Dar es Salaam au maarufu kama Kigamboni, lakini vivyo kuhusika katika mradi wa Kimara Kibaha njia nane, kwa hakika umepata maarifa mengi sana. Lakini kwa manufaa tu ya watazamaji, kwa sababu moja kati ya malengo na dhamira kubwa kabisa ya serikali ya awamu ya tano ilikuwa ikiongozwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kujenga uwezo wa ndani wa wataalamu. Ukiwa katika mradi wa daraja la Nyerere pamoja na mradi wa Kimara Kibaha Highway, nini ambacho ulijifunza katika swala zima la usimamizi wa miradi ya ujenzi mikubwa kama hiyo?
Nilijifunza vitu vingi sana, kwa sababu katika miradi mikubwa kama ile inakuwa na changamoto nyingi. Kwa sababu mradi tulianza katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu sana, na ulikuwa kwa sababu ni mradi wa kimkakati. Rais alitamka kwamba watu waanze kazi, na baadhi ya vitu kama michoro ilikuwa bado watu wanafanya finalize, lakini tuliweza kufika site na kama unakumbuka kulikuwa na shida ya watu walibomolewa. Kwa hiyo kulikuwa na mazingira ambao watu bado wanarudi kwenye eneo lile la ujenzi na wengine na kuwatoa. Alafu kiangalia barabara Morogoro Road ni barabara ambayo ilikuwa na high traffic sana, watu wengi watumiaji wa barabara. Kwa hiyo lazima utengeneze management ambayo inaweza kuwasaidia watumiaji wa barabara waweze kutumia barabara vizuri na nyinyi huko mnafanya kazi. Alafu kingine ambacho nimejifunza kikubwa zaidi ilikuwa ni kazi ya paili, kwa sababu tulikuwa tuna kazi ambayo ni madaraja sita ukiangalia na ile overpass ambayo katika pale kwenye Mloganzila pale tuna overpass ambayo inaunganisha hospitali pamoja na upande mwingine wa pili ambao kuna barabara ambayo inategemewa kuanza kwenda Bunju, serikali kama itakapopata hela. Lakini katika kazi ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi ilikuwa ni kazi ya paili, kwa sababu katika kila daraja ilikuwa na paili zaidi ya 30. Sasa katika kukipiga hesabu kama ni paili 30 kwa kila daraja na madaraja yako sita. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Lakini the same issue ambayo tumekuja kujifunza zaidi, tumekuja kuitumia hiyo knowledge kwa upande wa hapa. Hapa tulikuwa tuna paili 30 kila paya. Tuna paya ngapi? Ziko hizi paya kubwa ambayo mihimili mikubwa zina paya 30. Pamoja tukaongeza na paya mbili kwa ajili ya construction tower hii. Kwa sababu na yenyewe inahitaji na load na, una mzigo ambao inabeba lazima upeleke chini. Sasa ule mzigo huwezi kusumbua ule mhimili wetu. Kwa hiyo lazima na yenyewe tukaitengenezea foundation yake.
Na upande ukiangalia zile abutment mbili, kuna ile ya kushoto, ile ya upande wa kushoto ile ina paili kama 12. Naona na ile upande wa kulia ina paili 12. Lakini urefu sasa wa hapa hii paili zinaenda mita 29 chini. Na hii ni sababu ya kwamba ule mtu unapopita unaweza ukafanya erosion. Kama paili ikiwa juu, na hiyo ni shida. Kwa hiyo kingine tumeamua kuweka zero mita 29 kwa sababu ya mzigo ambao utakuja kupita hapa. Ni mzigo mkubwa sana, zaidi ya tani 600 ya zile mashine ambazo zinaenda kwenye powerhouse. Kwa hiyo ni vitu vingi sana tulijifunza kutoka Morogoro Road, lakini concept kubwa ambayo imetoka kwa ajili ya faida ya huu mradi ni kutoka Morogoro Road. Kwa sababu power pile work ambayo tulifanya kule ni kampuni ile ile ambayo imekuja kufanya hapa, Frank Pile. Ni wale wale ambao walifanya Morogoro Road na tumekuja kukutana nao hapa tukafanya nao hiyo kazi. Ndio hilo moja.
Asante sana. Mimi nacheka kwa sababu umeniambia kwamba hii paya moja kwa maana ya hilo guzo imekwenda mita 26 chini kwenye mihimili ya mawe haya ambayo yako katika mto huu. Lakini yawezekana mtazamaji hapa akawa anashangaa unapomwambia kwamba kulikuwa na paili 30, paili 16, paili 12. Mimi mwenyewe hapa paili sielewi. Unaposema paili kwamba mfano madaraja yale ya barabara ya mradi wa barabara wa Kimara mpaka Kibaha kwamba daraja moja lina paili 30. Nini maana ya paili na paili hiyo inakuwa na umuhimu gani katika ujenzi wa daraja?
Ya, neno paili kwa ni lugha ya kitaalamu na lugha ambayo imetumika kwa ajili ya mambo ya civil engineer, civil work. Sasa pile ni kwa kitaalamu tunaita ni deep foundation. Ambao deep foundation kwa sababu kuna aina mbili, kuna shallow foundation na deep foundation. Deep foundation ni pamoja na hizo pile. Inakuwa ni nguzo ambayo inategemea na size na ukubwa wa mzigo ambao unakuja kubebwa na hilo daraja. Na idadi yake inategemea na uso, tena ukubwa wa mzigo ambao unabebwa. Kwa mfano hapa tuna pile ambayo ina mita 1.2. Mita moja na kama na mita 1.2 tuseme hivyo ya. Sasa hizo ni ule ukubwa, yani kama tuseme mfano wa column. Column ambayo au nguzo ndogo ambayo inasimikwa chini kwa ajili ya kuja kubeba ule foundation yenyewe, kwa sababu baada ya pile ili ule mzigo uwe sawa kwa zile pile 30 lazima utengeneze pile cap ili uweze kusambaza ule mzigo kwenye hizo. Uwezi ukaweka pile afu ukaweka mzigo mmoja mmoja. No, lazima utengeneze nani kama base ambayo itasambaza ule mzigo kwenye hizo pile. Yaani kwa mtu mwingine mfano tuseme wakisema pile cap au tuseme tu pile ni nguzo ambayo mfano nguzo zozote mnazoziona kwenye majengo ni nguzo hizo ambayo sasa imesimikwa chini kwa huo urefu wa mita 29.
Kwa manufaa ya watazamaji mimi nitasema nguzo mama.
Yes,
kwa maana kwamba unaweka chini pale sasa yeye sasa itakuja sasa kubeba huyu mtoto juu, ambaye hii nguzo mama uzito wake, nguvu yake, kila kitu inapigiwa hesabu kwa kutegemea na mzigo ambao utabebwa juu.
yes,
Nakushukuru sana Johnson. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, unaweza ukaona ambavyo Johnson Ng'wandu ambaye yeye ni mhandisi mwenye taaluma ya ujenzi civil engineering, akiwa ni mhitimu wa Dar es Salaam Institute of Technology, kwa maana kwamba taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam ambayo iko pale katikati ya jiji la Dar es Salaam, anavyokupa elimu. Kimsingi ni kwamba hapa tunapiga hesabu, hapa tunaongelea uhandisi. Sasa si kitu chepesi sana, lakini tunajitahidi kuona kwamba unaweza ukaelewa. Kwa unaposema paili kama 30 ni ile nguzo mama ambayo itakuja kubeba sasa hii nguzo nyingine ambayo inakwenda kubeba mzigo, na wewe kama mtumiaji wa barabara unapita pale. Unapopita kwenye daraja ujue chini kuna nguzo mama, ndio maana unapita kwa raha starehe, lakini kwa usalama. Unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la mradi wa kufua umeme, mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Na leo tumejikita kwenye daraja la kudumu ambalo lina urefu wa mita 240, litaunganisha mikoa ya Morogoro pamoja na Pwani. Lakini kwa mradi huu kazi yake ni kuweza kuvusha mitambo ya kuzalisha umeme minane ambayo inatoka katika nchi ya China ambako ndiko imetengenezwa, lakini inafika bandari ya Dar es Salaam, inaingia reli ya Tazara, inashushwa kwenye kituo cha Tazara cha Vuga, halafu inakatisha hapa kutoka left bank kuja right bank ambako ndiko kuna majengo ya kutunza hiyo mitambo na kuanza kuzalisha umeme. Sasa Johnson, tujikite katika mradi wetu huu. Watazamaji wakitazama hapa nyuma wanaona nguzo. Sasa hii si ndio Guzo mama hili, sijui guzo la, na lile pale jingine. Sasa nataka uambie watazamaji, kabla kwanza hujaeleza sifa za daraja hili, hebu tu wape sifa na tabia ya nguzo hizi. Ni nguzo za namna gani? Kumetumika teknolojia gani? Lakini nini umuhimu wake katika kuona kwamba daraja hili linakuwa imara, la kudumu, lije tetemeko la namna gani, daraja haliwezi likaporomoka?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa hapo unapoangalia kuna nguzo mbili kubwa na nguzo ndogo mbili ambazo na kama unaona mfano wa nguzo ndogo ni ile ambayo iko upande wa left bank. Hizi nguzo kubwa mbili ndio zitakazobeba mzigo wote ambao uko juu. Sasa na teknolojia ambayo imetumika kwa ajili ya kubeba huo mzigo ni cantilever method. Unaona? Ni balanced cantilever method. Kwamba mzigo unakuwa yani ule mzigo unakuwa kama kwenye mzani, kwamba inabeba upande wa kushoto na kulia katika uwiano ambao uko sawa, na inaupeleka kwenye ile nguzo, inapeleka chini ambao kwenye paili zetu. Sasa ukiangalia hapa kwenye stage ambao wamefika, kwa mfano hii nguzo ambayo tuko upande wa huku tulipo ambao ni right bank, kuna ni stage ya mwisho ambayo ni zaidi ya mita 60 kutoka chini, mita 50 kutoka chini. Na hii stage ndio hapo tutakapoanza kuweka ile barabara yetu ambayo ndio deki. Unaona? Na upande wa pili wako stage ya 8 kutoka katika stage ambazo zinahitajiwa stage 10. Unaona? Na yenyewe baada ya kufika stage ya 10 tutaanza kuweka deki yetu kwa ajili ya kuanza kuweka barabara yetu.
Vema sana. Sasa kuna kitu ambacho mimi mwenyewe kimenishangaza na naamini watazamaji wetu wanaweza kawa wanashangaa. Umesema kwamba kutoka kwenye hiyo paya kubwa kwenda ile ndogo ni kama mita 60 kwa upande wa left bank, na hapa kwa upande wa right bank kutoka kwenye hii paya kuja mpaka hapa tuliposimama ni kama mita 65. Kwa hiyo kwa urefu wa mita 240 unaona kwamba hapa kama kuna 180 hapa katika kuvuka mto. Sasa mimi nashangaa, ina maana hapa utakapoweka deki ita hang tu bila kushikiliwa na kitu chochote, na usalama unakuwaje Bwana Johnson? Unanitisha kabisa. Yaani mita 180 na hang tu deki, kunakuwa na usalama hapo?
Ndugu mtangazaji, ni swala sio kubwa sana, ni masuala ya kihesabu. Lakini ukiangalia kama hapa katikati katika nguzo hizi mbili kuna mita 120. Kwa hiyo huku kuna mita 60 na huku mita 60. Ukijumlisha unakuta mita 240. Sasa tutakapo nimevyokuambia kwamba method iliyotumika hapa ni cantilever method, balanced cantilever method, kwamba ule mzigo katika pande zote katika kola moja, ile nguzo moja inabeba uzito ambao uko sawa. Kwa hiyo hii hapa itabeba nusu mita 60 na upande mwingine mita 60. Kwa hiyo ukiangalia nguzo katikati, kwa mfano upande wa kulia, kwamba kutoka kwenye nguzo ilipo inakuja kwenye abutment ambao ni mwisho wa daraja ni mita 60. Na ikitoka hii hapa inaenda upande wa kuifuata ile nguzo ya pili na yenyewe ni mita 60. Kwa hiyo na ile ikiwa inaubeba mzigo kama iliyoko upande wa kulia, unakuta zote zimeungana. Sasa kishaungana kwamba hii itachukua mita 120 itapeleka chini uzito wake, na ile kule itachukua mita 120 itapeleka chini uzito wake. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kama na usiwe na wasiwasi, hizi ni hesabu zimefanyika na zikawa ziko sawa kabisa.
Mhandisi Johnson unanitisha, unaongea kirahisi rahisi tu, lakini kinachonishangaza ni kusema kwamba hii kwamba paya moja mzigo ukija ita absorb inapeleka chini na ile inapeleka chini. Mimi kwa mtu ambaye nimesoma masomo ya art au unasema kwamba sanaa, nashindwa kuelewa, lakini naamini hesabu zako ziko sawa. Twende katika eneo jingine. Wewe umesema kwamba umepata uzoefu katika mradi kwanza mradi wa daraja la Nyerere pale Kigamboni, lakini pia ukaweza kupata mradi wa kutoka Kimara mpaka Kibaha, na hapa tumeongea mapema kabisa kusema kwamba ni kijana kabisa mdogo, kijana ambaye kwa hakika ndio nainukia katika taaluma ukiwa na miaka 31. Mradi huu umeanzwa miaka ya 70 katika serikali ya awamu ya kwanza ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haijafikiriwa hata kama utazaliwa, lakini leo uko hapa unafanya kazi kwenye mradi huu, mradi ambao ni kabambe wa kimkakati. Hebu niambie, umepokeaje wewe kuwa katika site hii na ukisimamia moja kati ya miradi 9 muhimu sana kwenye mradi mkubwa wa Julius Nyerere Hydro Power Project?
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa hilo, lakini kitu ambacho nafurahi kwenye kujiunga na huu mradi ni mradi ambao waliupanga tangu muda miaka mingi sana, na sisi kabla hatujazaliwa, lakini kwa awamu ya serikali ya awamu ya 5 imekuta ikaweza kuimplement huu mradi, kuanzisha na kuanza kufanya kazi. Na kitu ambacho mimi najivunia kwa sababu ni sio wote wanapata bahati hii kujiunga kwenye mradi kama huu, ni wachache sana, na sisi tunajaribu kutumia uzalendo wetu Kuhakikisha kilichopangwa kifanyike kwa ustandard ambao ni mzuri na kiwango ni kizuri.
Sawa sawa, vema kabisa. Nataka tuende kwenye eneo jingine katika kuzungumzia mradi huu. Kama ambavyo umesema, sasa ndo naibukia kwenye taaluma, kwa maana kwamba umeanza na mradi wa Nyerere, daraja la Nyerere pale Kigamboni, ukaja barabara ya Kimara mpaka Kibaha na sasa uko hapa. Kuna vitu gani ambavyo kwanza ulipoingia hapa uliviona kama changamoto, lakini changamoto zile ukazigeuza kuwa fursa katika taaluma yako, lakini pia kwa kusaidiana na meneja mradi, wakati kipindi kile kwanza yanachimbwa mashimo kwa ajili ya kwenda mita 26 chini, lakini mpaka sasa nafika mnaanza kujaza kule ndani zege, kusuka nondo, kupandisha mpaka leo kwa mradi hapa. Kuna changamoto gani ambazo kwa hakika mlipambana nazo lakini mkazigeuza kuwa fursa na ndio maana mradi umefikia hapa?
Changamoto ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwenye ujenzi wa ile daraja ilikuwa ni miamba. Mwamba wa huku ni tofauti na miamba ambayo tunaiona kule. Mwamba wa huku ni sedimental rock. Sasa sedimental rock ni well weathered rock ambayo muda wote inaweza kuporomoka. Kama unavyoona, angalia upande wa left bank, unaona miamba ilivyokaa. Kwa hiyo ilibidi sasa kuanza kukata upya. Tulisubiri, tulisimamisha hii kazi upande wa kulia, ikabidi tuanze kukata upya tena kuyatoa yale mawe kwa ajili ya usalama. Na kingine kiambacho ni changamoto kubwa ilikuwa ni maji. Huu mto una maji mengi sana. Maji ambayo sijawahi kuyaona katika mito yote ambayo nimeshawahi kupita. Ni mto ambao unafurika ndani ya miezi 2 bila kupungua hata sentimita 1. Sasa maji yanapo, na sisi tunaenda mita 26, 29 kutoka sehemu ndipo ambayo ni elevation ya 53. Wapo unapoenda mita 29 ina maana unaenda chini kabisa ya mto. Kwa hiyo yale maji yanapojaa yanatuathiri. Lakini tuliweza kupambana nao, tuna pampu maji na mnaendelea na hiyo kazi na tulifanikiwa. Tunamshukuru Mungu tulifanikiwa.
Vema kabisa. Nataka sasa utumie nafasi hii kwa maneno mepesi kabisa kuzungumza na watazamaji, kwa sababu wapo kina Tomaso wanasema kwamba yawezekana kuna mwaka huu mto hautakuwa na maji, kwa hiyo inawezekana mitambo ya Julius Nyerere ikakaa bila kuzalisha umeme. Wengine wakiona picha hizi ambazo zinapita hapo kuhusu mto wanasema mbona kina chake sio kirefu. Hebu wape hadithi ya mafuriko ambayo yametokea hapa ukiwa hapa hapa kwenye mradi na namna ambavyo yaliwasumbua hata mjaweza kufanya kazi kama mlivyotarajia.
Ndugu mtangazaji, kwa huu mto ni mto ambao ni wa kipekee, na huu mto sijawahi kuona hata siku moja kwamba umekauka, kwa sababu maji hapa yanayotoka yanatoka kwenye bwawa la Mtera, yanatoka Kidatu. Kama labda Kidatu imesimama, labda na huu mto utaanza kusimama, lakini hapa huwezi kukauka. Na wakati kipindi cha masika huu mto unatoa maji mengi sana, na nakumbuka kama historia mwaka jana 2019 ulileta mafuriko kwenye diversion tunnel ambao mchepusho wa maji. Yale maji yalikuja yakajaa yakafurika, kwa sababu hata Waarabu walishangaa, kwa sababu wasema hatujai kuona kitu kama hiki. Sababu huu mto kwamba hata huu mto wakisema wauzibe leo, ndani ya miezi mwaka mmoja bwawa limeshajaa limeshatema, kwa sababu ni maji ambayo yanatoka kila muda na hayajawahi kusimama. Na kama mtu anaona kwamba labda kwa sababu unavyoona kina ni kidogo kwa sababu ya ile nature yake, kwamba na pale katikati kuna kina kirefu sana, kwa sababu wenyewe unazidi kuchimba kwenda chini kwa sababu ya huu mwambo ulioko hapa ni sedimentary rock. Kwa hiyo maji yanapopita yanaondoka na particle ndogo ndogo yanaondoka nazo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana umetengeneza hii gorge. Yeah. Nahisi hiyo unaielewa.
Vema sana. Mradi huu wa daraja kwa hakika naweza nikasema ni kama vile ndio kiungo muhimu sana cha utekelezaji wa kuzalisha umeme hapa katika Julius Hydro Power Project. Kwa maana gani? Kwamba zile turbine 8 ambazo zinakuja kusimikwa kwenye powerhouse zitapita hapa, na tunavyozungumza hapa mpaka tunaanza kuzalisha umeme tuna miezi kama 10, 11 mbele. Hebu tupe tathmini mwenendo mzima wa ujenzi wa daraja ukoje? Je, unawathibitishia watazamaji kwamba inapofika Juni 20 na 22 hapa mashine zitakuwa zimeshapita, daraja limekamilika na zitaanza kufua umeme na kuwapatia Watanzania umeme nafuu na wa uhakika?
Ndugu mtangazaji, kwa upande wa mpango kazi wa ile daraja, ili daraja linatakiwa likamilike mwakani mwezi wa kwanza 2022. Kwa hiyo itakuwa limeshakamilika. Na hapo ukiangalia tulipofika kama asilimia 60. Kwa sababu kilichobaki ni ile deki. Unaona? Sasa uhakika wa mitambo kupita hapa ni lazima upite, kwa sababu ni njia ambayo tumeshaipanga na iko ndani ya mpango kazi wa hii kukamilisha hizo mashine zifike sehemu ya kuzalishia umeme.
Vema sana mtazamaji wa TBC1, kama umeungana sisi sasa hivi, kipindi ni Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la utekelezaji mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere Hydropower katika mto Rufiji, mahala ambapo ndipo unapata mipaka ya mikoa miwili, mpaka wa Morogoro kwa maana left bank, lakini vile vile mkoa wa Pwani kwa maana ya right bank. Na hapa tuko katika eneo ambapo ni ujenzi wa daraja la kudumu, daraja ambalo unakwenda kuunganisha mikoa hii miwili ya Morogoro pamoja na Pwani. Kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza hapa haraka haraka, nimekaambiwa kwamba daraja hili kubwa zuri na kwenda kupata ufumbuzi sasa wa kuunganisha mikoa ya Morogoro pamoja na Pwani, lakini naambiwa kutoka hapa katika upande wa right bank kwenda huku katika mkoa wa Pwani wilaya ya Rufiji kwa maana ya Utete, mtakwenda kama kilomita 26 ambayo itakuwa ni njia ya lami, lakini kutoka pale 26 kwenda kuipata Utete na kuunganisha mpaka Ikwiriri huko na kwenda mpaka Lindi, bado kuna hali ambayo sio nzuri. Unaweza kuambia watazamaji hali ya barabara ikoje, na we kama mtaalamu nini ambacho ungependa kushauri kwa upande wa serikali kuona kwamba daraja hili haliishii tu kuleta faida ya kuvusha mashine, lakini pia liweze kuwafaidia wananchi wa mikoa hii miwili na Watanzania kwa jumla?
Ndugu mtangazaji, kwa hiyo mipango ya serikali kwa ajili daraja kuweza kufaidisha watu wa Utete na au kutumika kama njia rahisi ya watu wanapoenda Lindi badala ya kwenda Dar es Salaam ni mpango ambao ni mzuri, lakini naona umekuwa na mwanzo wa kilomita 26 ambazo zitaenda mwisho wa ukingo ndogo za bwawa ndio utaishia, ambao utakao kiwango cha lami. Nilikuwa naomba serikali iweze kuchukulia haraka ili jambo, iweze kutoa fedha zingine au kuweka mkandarasi mwingine aweze kuanzia pale mwisho ulipoishia sisi kilomita 26 za lami, aweze kufikisha Utete ambapo ni kuunganisha mkoa wa Pwani. Ni ambayo itakuwa ni jambo zuri sana na itarahisishia watu, badala ya kutengeneza foleni ya kwenda Dar es Salaam anaenda Lindi, mtu anatoka Morogoro au anatoka Dodoma au anatoka Mwanza anaenda Lindi, badala ya kwenda Dar es Salaam anaingilia Morogoro, anakuja mpaka Kisaki, kutoka Kisaki anakuja anapita hapa Rufiji, anaenda moja kwa moja mpaka Lindi. Yeah.
Vema sana. Turudi tena katika site yetu. Ukiangalia hapa kuna tofauti ya mita 120 kuweza kuvuka huu mto.
Yes.
Na mimi katika kutengeneza vipindi vya sekta ya barabara nimekuwa naona, kwa mfano ukiangalia barabara hiyo ya Kimara kwenda mpaka Kibaha na maeneo mengine yale madaraja ambayo umeyataja, Tumeona kuna teknolojia mpya imekuja.
Yes. Yes.
Deki inatengenezwa pembeni ya site ya daraja, Baadaye inapitishwa kwenye reli, inaweza kwenda kuwekwa pale.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hapa mtatumia utaratibu kama huo kutengeneza deki pembeni na kuisukuma mpaka pale, au mtatumia utaratibu wenu kwamba deki hizo sasa inaweza ikawekwa hapo na barabara ikapatikana? Manake panatisha hapa.
Yes.
Kwanza kutoka chini kwenye mto ni chini sana, lakini pia paya ziko juu sana. Hebu washirikishe watazamaji waweze kujua kwamba kwa hakika taaluma ya uhandisi sio taaluma ya mchezo mchezo.
Uko sawa. Ndugu mtangazaji, kwa upande wa design ya hii daraja ni cantilever method, balanced cantilever method, kwamba inabeba kola, nguzo moja inabeba mzigo ambao uko sawa. Na ukiangalia kuna utofauti, kwa mfano kama miradi mwingine ambao tulikuwa nao kile Morogoro Road wenyewe ni sio kama huu, kwa sababu ilikuwa na abutment mbili, upande wa kushoto na wa kulia, na ile inawezekana kuweka formwork na kuweza kumwaga zege pale. Sasa kwa hapa ni ngumu, huwezi ukasema kwamba utengeneze formwork ambayo ina katika mita 50. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo wakaja na hiyo design ambayo ni cantilever method. Na mfano mzuri kama mtu ameshapita Wami pale ndio mfano wa daraja hili ambao tunaenda kulijenga. Wami wanafanya the same, yani wanafanya kama tunavyofanya sisi hapa. Wao na wenyewe wana cantilever method kwamba wanaanza upande mmoja kujenga na upande wa pili kujenga. Wanaenda katika viwango ambavyo viko sawa. Kama anaenda mita 20 na huko ataenda mita 20. Atasuka nondo pale pale na atamwaga zege hapo hapo. Kwa bila kusema kwamba utengeneze deki ambayo, kwa sababu ukiangalia kutengeneza deki ya mita 12 alafu ipandishe katika urefu wa mita 50 ni kitu ambacho inahitaji mitambo mikubwa sana. Na kati inawezekana kwa kutumia simple technology, kwa kutumia hiyo cantilever method kwamba unatengeneza deki pale pale kidogo kidogo unaenda. Laiti kuna madaraja mengine kwa mfano kama Kigamboni Bridge. Kigamboni Bridge ilikuwa na suspended bridge ambayo inakuwa na cable, kwamba katikati ile nguzo ya katikati ambayo inakuwa ni ndefu zaidi kupita barabara itakapopita, then watafunga cable kwamba Unaenda unatengeneza hiyo deki alafu unafunga kebo mwishoni, ambayo kebo inachukua mzigo inapeleka kwenye ile nguzo, inapeleka chini. Kwa hiyo utaenda hivyo hivyo mpaka mwisho. Lakini kwa hapa tukaona no, hatuwezi kutengeneza gharama kama hiyo, tuende kwenda kuanza kutumia suspended bridge ambayo ni inawezekana kutumia cantilever method. Yeah.
Mtazamaji, unaweza kuona na tabasamu hapa kwa sababu Mhandisi Johnson ananipa hesabu ambazo mimi sizijui, lakini najaribu kuangalia katika barabara nilizopita hayo madaraja ni namna gani. Anasema suspended bridge kama hiyo ya Nyerere katika eneo la Kigamboni, lakini suspended bridge nyingine katika Tanzania ipo katika mto Kirumi. Kama unatoka upande wa wilaya ya Musoma unataka kwenda Tarime pale katika Kirumi, nadhani ndio ilikuwa suspended bridge ya kwanza katika nchi ya Tanzania. Kwa kawaida madaraja ya suspended kwanza na urembo wa aina fulani yanavutia sana. Unapopita pale unaweza ukasimama kwanza tu ufanye utalii upige na picha. Sasa ndo anasema kwamba kumbe ile kebo wanayofunga pale ina kazi ya kusafirisha mzigo. Sasa inasafirishaje? Mtazamaji, mimi na wewe tungoja tumsikize Johnson tu atakavyotuambia. Inabidi tukubali hivyo hivyo kwa sababu hatuna namna. Mzigo unasafirishwaje kwenye kebo? Kwamba unapopita pale kebo inachukua inapeleka kwenye nguzo. Sasa hao ndo wahandisi. Mhandisi, tunakwenda mwishoni mwa ngwe ya kwanza ya kipindi hiki. Nataka tena uweze kushibisha hiyo mada yako kusema kwamba hiyo deki itajengewa pale pale. Kwa maana hiyo hapa kwenye mto mtatafuta mahala ambapo mtaweka vyuma vya kuweza kushika hiyo zege na kuweza kumwaga au mnamwagaje?
Hapana, yani kutakuwa na formwork ambayo itashikizwa kwenye nguzo moja kwa moja. Sasa yenyewe itakuwa na kama mnavyoiona ile, ila sasa itakuwa na form na nani nyingine ndefu zaidi, kwa sababu kama pale chini mmeona kulikuwa na hizo formwork tayari zimeshawekwa kwa ajili ya kuzipandisha kwenda kuzifunga. Baada hapo yenyewe itabeba ule mzigo moja kwa moja bila hata kusema kwamba kutatuweka nguzo kutoka chini kwenda juu. No, ni hapo hapo ilipo ile nguzo kubwa, itachukua mzigo ulioko pale kutoka juu itaupeleka chini.
Asante sana Mhandisi Johnson kwa hesabu hiyo. Naamini mimi nimejitahidi kukuelewa na watazamaji naweza kama wamejitahidi kukuelewa. Mtazamaji wa TBC1 hususan kipindi cha Tanzania Mpya, hapo ndipo kama ni kijana huko shule, kijana bado unasoma, sasa ukitaka mambo ya uhandisi ndo hapo. Lazima ufaulu hesabu, lazima ufaulu physics, lazima ufaulu kemia. Yaani ni hesabu, hesabu, hesabu mpaka mwisho wa maisha yako ya kisomo. Tunakwenda break na tukirudi hapa tutaongelea mambo kadhaa kadhaa juu ya mradi huu, lakini pia tamleta hapa mtaalamu kutoka katika nchi ya Egypt, Mhandisi Ali ambaye ana miaka 26 tu, lakini tayari yuko kwenye mradi huu. Ataweza kukuambia ni kwa namna gani ambavyo amejifunza, lakini pia nini anachokifanya katika mradi huu. Karibu ndugu mtazamaji katika ngwe ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kama ambavyo unaona nyuma yangu kimerekodiwa katika moja ya miradi tisa ambayo kwa pamoja ikitekelezwa ndiyo inaunda mradi kabambe wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Yaweza ukapata hamu hiyo miradi tisa ambayo inaunda huu mradi kabambe ni miradi gani? Kwanza kabisa naweza nikakwambia ni mradi huu wa daraja. Huo ni mradi mmojawapo ambao ni kipengele katika huu mradi mkubwa wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Lakini mradi wa pili ni ukuta wa kutengeneza ziwa Nyerere au tunasema dam. Kwa hiyo huo ni mradi wa pili ambao unajitegemea, una wasimamizi wake na wahandisi wake. Lakini mradi wa tatu ambao unaambatana na utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere ni pamoja na powerhouse, mahala ambapo ndipo mitambo ile minane ya kufua umeme itakapoweza kusimikwa na kuweza kuzalisha umeme. Lakini mradi wa nne naweza nikakwambia kwamba ni eneo ambapo sasa mfumo maji wa kuweza kuyachukua maji kutoka katika ziwa Nyerere na kuyaingiza katika eneo la kufua mitambo ndipo unapojengwa. Huo mfumo unaitwa ni water intake pamoja na waterways, kwa maana kwamba mara baada ya maji kuchukuliwa kutoka pale katika intake au kikombe inapitishwa katika mahandaki matatu, na mahandaki matatu mbele yanakwenda kuzaa mahandaki tisa, kwa maana kwamba kila handaki kubwa moja linazaa mahandaki matatu matatu, yanakuwa tisa, yanakwenda mpaka kwenye zile mashine tisa ambazo zitafua umeme, kila moja ikiwa na uwezo wa kufua umeme wa megawati 235. Hivyo ni vipande vinne vitano ambavyo nimekuambia, lakini Miradi hapa iko jumla yake 9, kwa maana kwamba pia kuna sehemu ya makazi ya wafanyakazi. Huo utakuwa ni mji mpya kabisa, ni mradi ambao pia unajitegemea. Mhandisi Johnson, nataka sasa twende katika eneo moja. Hapa tunaona ni daraja, lakini kwa kawaida madaraja huwa hayajengwi tu yakawa yamejitenga. Huwa kuna kitu kinaitwa approaching roads. Yes. Hapa approaching roads ikoje? Lakini pia nimeambiwa kuna barabara ambayo inatoka Kibiti ndio inakuja kuungana hapa inaleta mizigo sasa. Hali ikoje katika kuona kwamba ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa daraja?
Ndugu mtangazaji, kwa upande wa matumizi ya hili daraja kuna barabara kama mbili ambazo zinakuja. Kuna approaching road ya upande wa kushoto ambayo inatoka pale getini tunapoingilia kama ina kilomita 1.1 hivi, na upande wa pili ambapo inaanzia mwisho wa daraja inaenda upande mpaka Powerhouse, kutoka Powerhouse inaenda mpaka mwisho wa kingo za bwawa ambayo ni kilomita 26. Licha ya hivyo tena kuna barabara ambazo zinatusaidia sisi kuleta mizigo hapa. Kuna barabara inatoka Kibiti ambayo ni kama kilomita 200 hivi, kwa sababu kutoka hapa kwenye mradi mpaka mwisho wa mbuga ni kilomita 100, na kutoka pale kwenda Kibiti kama 115, kwa kama kilomita 2. Na zile barabara zote kuna mkandarasi wapo kule kwa ajili ya kuzimaintain ziweze kutumika, na kama mwaka jana zilisumbua sana sababu ya mvua, lakini kwa sasa hivi tulicover hilo kitu. Katika ukiangalia kuna sehemu inaitwa Kipo. Ukisema ikifika Kipo kama ilikuwa zamani ilikuwa kama ziwa. Mto ukifurika unaenda unatengeneza ziwa pale, huwezi kupita. Kwa hiyo lazima kutengeneza makalavati, tukatengeneza makalavati kama 4 na iweza tukawekea kifusi tukagonga vizuri, na sasa hivi ni barabara ambayo ni nzuri kabisa na inapitika.
Vema sana. Mradi huu kwa asili yake unatekelezwa ndani yaliyokuwa pori la Selous, lakini kwa sasa hivi imekatwa, imetengenezwa mbuga ya hifadhi ya wanyama ya Nyerere. Lakini bado mradi huu uko katikati ya pori ambapo kuna wanyama. Hali ya usalama ukoje? Kwa sababu hata ukiangalia hili daraja tofauti na sehemu nyingine za mradi, daraja limejitenga sana. Hapo nyuma kuna pori, kulia kwangu kuna pori, na naona mazingira yote kwamba wanyama wakali wako hapa. Hili swala la usalama likoje?
Swala la usalama lilichukuliwa hatua na tuna watu wa TANAPA. Na of course kwa sababu tulipofika maeneo ambayo tulikuwa tumeweka mradi ni maeneo ambayo kuna wanyama wako wanaishi. Kwa mfano kama hapa ilikuwa ni eneo ambao chui wanaishi. Na hapa tuna mtu wa ranger ambao ni mtu kutoka TANAPA kwa ajili ya usalama huo. Na wakati ukija asubuhi sana au usiku utakutana na chui wanakuja kulala, lakini asubuhi wanaondoka. Lakini kwa usalama tena upande wa pili ambapo tulikuwa kambi imewekwa ni eneo la simba, na wanakuja kwa sababu wale watu wanaishi kwa, yani wale viumbe wanaishi kwa mazingira ya territory, kwamba wanakuwa na mipaka yao, sehemu walipokulia wamezaliana pale, kwa hiyo watakuwa wanaishi pale na mawindo yao yako maeneo yale. Sasa tulipofika, na maana eneo lile walikuwa wanaishi wao, kwa hiyo wanakuja mara kwa mara, na sidhani kama labda mradi ukiisha wataendelea kuja, kwa sababu watu wakipungua watarudi na maisha yao yataendelea kama kawaida. Lakini kuhusu usalama, kila sehemu tunapoenda tunaenda watu na ranger ambao wanakuwa na bunduki na nini. Kama wakitokea wanyama watapiga juu, wataondoka na maisha yanaendelea kama kawaida.
Vema sana. Tunapokwenda ukingoni wa mahojiano baina yangu mimi na wewe, ili aje hapa mhandisi Ali ambaye yeye yuko upande wa JV kwa maana ya Arab Contractors na El Sawidi Electric ambao ndio makandarasi katika mradi huu, na yeye atuelezee uzoefu wake wa kufanya kazi katika mradi huu. Nataka tuangalie eneo jingine. Licha ya ujenzi wa daraja hili, nimeambiwa kuna kipengele cha social services. Hiki kikoje na tunakwenda kufaidika na nini?
Kwenye huu mradi kuna vipengele viwili ambavyo viko ndani ya social service kwa Nyerere Hydro Project Power. Moja ilikuwa ni ujenzi wa uwanja wa mpira Dodoma, na wenyewe baada ya watu wakimshamaliza hapa, kwa sasa watu ambao wanafanya kazi kwenye Operation Village ambao ni timu inaenda kukamilisha, kwa sababu tunategemea mwezi wa 8 huu kuanzia tarehe 22 kuna nyumba zitaanza kutumika. Kwa hiyo watabaki watu wachache na wengine inawezekana mipango ikaanzishwa ya kwenda Dodoma kwa ajili ya ujenzi wa huo nani. Kuna social service nyingine kwa ajili ya barabara ambayo inatoka hapa ambayo ina kilomita 45 kwenda Fuga Station. Kama Fuga Station, kama mtu ambaye anajua kutoka Fuga mpaka hapa itatengenezwa barabara ya lami. Kwa hiyo itakuwa ni faida tena kubwa kwa kuunganisha barabara hii ambayo inaenda mwisho wa kingo ndogo za bwawa ambayo ni kilomita 26 inakuja kupita darajani, itaenda mpaka Fuga ambayo ni kilomita kama 45. Sasa kutoka Fuga kwenda Kisaki ni kipande kidogo sana ambazo mtu anaweza kikafanyika kwa muda mfupi kama serikali itakuwa imetenga hela. Na kutoka Kisaki ambapo tayari kuna TANROADS ya Morogoro inafanyia kazi. Kwa kama itakuwa na yenyewe ni kwa sababu ni barabara ambayo inatumika mabasi, kila kitu kinafanyika kule. Kwa ni kazi ni ndogo ambayo kuunganisha Kisaki kuja Fuga. Ni baadhi ya miradi ambayo inakuja kutekelezwa muda sio mrefu.
Asante sana Mhandisi Johnson. Sasa tunafikia mwisho wa mahojiano baina yangu mimi na wewe ili aje Mhandisi Ali. Nini ambacho ungeweza kuachia watazamaji kama mhandisi kijana, lakini kama mhandisi ambaye umebahatika kwa hakika kuweka jina lako, kuweka historia kwamba mradi huu wa trilioni 6.5 utakapokamilika, na wewe katika watu ambao wamechangia nguvu yao, wamechangia maarifa, ni pamoja na wewe. Nini ambacho unataka kuambia watazamaji tunapoachana hapa?
Nawaambia watazamaji watabidi wawe na imani na serikali, kwa sababu serikali imewekeza hela nyingi na hizi hela zote ni za wananchi. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha serikali ilichokiwekeza kinafanyika. Na muda sio mrefu mradi utakamilika. Wasiwe na wasiwasi, na sisi tuko pamoja nao kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa wakati na kinafanyika katika standard inayotakiwa.
Nakushukuru sana Mhandisi Johnson, na inabidi nikuage katika mtindo wa kupambana na uviko. Asante sana. Mtazamaji wa TBC1, hapo nilikuwa naagana na Mhandisi Johnson Ng'wandu ambaye kwa hakika ni kijana mdogo miaka 31. Unaweza kuona kwamba ni hazina ya taifa, hasa kwa kuona kwamba anahusika kwenye mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme wa bei nafuu, lakini umeme ambao ni wa hakika, kukatika ni swala la kihistoria. Lakini jambo moja mtazamaji, kabla sijamwalika hapa Mhandisi Ali, nataka mimi na wewe upate kuelewa ni kwa namna gani ambavyo mradi huu kwa hakika serikali ya awamu ya tano ilikuwa ikiongozwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na awamu ya sasa ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan chini ya kauli mbiu kazi na iendelee, namna gani ambavyo zilitia shime kubwa sana kuona kwamba mradi huu unatekelezwa iwe jua iwe mvua. Moja kati ya faida ambazo tutakwenda kuzipata kutokana na mradi huu ni kwamba tunakwenda kupata bonus ya vitu viwili. Kwanza kabisa ni uwanja wa mpira wa Dodoma, lakini pili barabara ya lami ya kilomita 45 kutoka kituo cha Tazara cha reli ya Tazara Fuga kuja mpaka karibu katika eneo la mradi na kuunganishwa kwenye daraja hapa na kwenda kilomita 26 upande wa ng'ambo ya mto Rufiji kwa maana ya mkoa wa Pwani. Kwa nini tumepata bonasi hizi mbili za kiwanja cha mpira pamoja na hiyo barabara kutoka Fuga kuja mpaka eneo la mradi? Katika utekelezaji wa mradi mkubwa kama huu kuna kitu kinaitwa utekelezaji wa makubaliano kama yalivyosainiwa katika mradi. Ukitekeleza, pande zote zikitekeleza ule mradi, huwa kuna kitu kinatoka bonus, lakini hasa kwa mteja. Mteja hapa ni mimi na wewe. Mteja hapa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kutokana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa inalipa fedha, kuwa inatoa kila kinachotakiwa kwenye mradi, kwa hiyo mkandarasi akasema mimi nitatoa, kawaida ni bonus ya asilimia 2 ya gharama za mradi, lakini akasema mimi kama mtu anisumbua kwenye malipo nitawapeni asilimia 3, na hizo asilimia 3 mtazamaji nakwambia kwamba tumezikamata mkononi, kwa sababu huyu mkandarasi akisainiwa karatasi kwamba inahitajika bilioni 800, hazina wanatoa bilioni 800 anaweka mfukoni. Zinahitajika kazi imekamilika bilioni 300, ikitua tu pale karatasi pale hazina, pesa imeingia kwenye akaunti yake, hakuna ubabaishaji, hakuna. Hii inathibitisha kwamba kwa hakika serikali ya awamu ya sita ni serikali ambayo kwa hakika inaongozwa kizalendo na iko thabiti kuona kwamba kwa hakika urithi ambao tumeachiwa na Dr. John Pombe Magufuli unatekelezwa kama ambavyo yeye alikuwa ameweka ndoto kwa ajili ya manufaa ya taifa. Mtazamaji, sasa namleta hapa Mhandisi Ali, na yeye ambaye yeye ni raia wa Misri akiwa na umri wa miaka 26 amejiunga na kampuni ya JV kwa maana ya Arab Contractors pamoja na El Sawid Electrical ambazo ni kampuni kutoka Misri. Kwa pamoja ziliungana kuweza kuomba hii kazi na zikapata. Yeye ni mhandisi ujenzi na ndiye msimamizi, meneja msimamizi wa mradi wa daraja, na yeye atuambie kuna yepi ambayo anayafahamu, ni kwa namna gani ambavyo na yeye ameweza kupata maarifa zaidi ukizingatia kwamba ni kijana. Ali, how are you?
I'm fine.
Are you okay?
Yes, okay.
All right. First of all, can you tell our viewers what's your background? Which university did you go? Which profession did you study at the university? And when did you join the JV group in the meaning of Arab Contractors and El Sawidi Electrical of Egypt?
Okay, first, simply I'm Engineer Ali Safi.
Jina langu ni Mhandisi Ali El Safi, ni raia wa Wa Misri nikiwa na miaka 26, nimesoma katika moja ya vyuo vikuu vikubwa katika nchi ya Misri nikiwa nimesomea uhandisi ujenzi, lakini katika swala la structure, yani structure kwa maana kwamba ni namna gani miundombinu hii inavyokuwa imetengenezwa, kwa maana kama ni nondo za namna gani, kama ni vyuma vya namna gani, kama ni simenti ya namna gani.
In Egypt, I educated in Ain Shams University, the governmental university. I'm civil engineering, educated in Egypt with the structurally, especially structure in civil. When I graduated at 2017, I joined Arab Contractors in Egypt at 2018.
Hiyo katika taaluma ya uhandisi tunasema ni structure. Kwa hiyo mimi nimebobea katika structure za miundombinu mbalimbali katika sekta ya ujenzi, lakini nimejiunga na kampuni ya Arab Contractors mwaka 2018 mara tu baada ya kuwa nimemaliza chuo kikuu, na nilipangwa katika mradi mmoja mkubwa ambao tunaita ni mradi wa Al-Hawin, ambayo pale kulikuwa na daraja kubwa kama ile ambayo tunasema kwamba ni cantilever, yani nimetumia mfumo kama wa cantilever.
The first job was in Arab Contractors. The first project I attended was a bridge called, it was in Helwan, the Middle Road. It's called Middle Road. I joined for 2 years. I worked there for 2 years. It was like this cantilever carriage bridge.
Kwa hiyo pale niliweza kufanya kazi kwa miaka miwili kabla sijaletwa huku, na kwa hakika naweza nikasema kwamba daraja lile na lile ambayo nilifanya kule katika barabara ya Misri ni vitu ambavyo vinafanana.
It finished. When it finished, I got to the governmental capital. Then I joined the JV with Arab Contractors and Saudi Electric from 6 months before.
Kwa hakika ilinipa faraja sana nilipokuja Tanzania na kukuta ni mradi kama ule ule. Kwa hiyo kwa hakika nafanya kazi hapa nikiwa ni mtu ambaye najiamini.
When I arrived to Tanzania in 6 months at February, I joined here the permanent bridge.
Lakini jambo jingine ambalo kwa sababu nimekuja hapa sasa na miezi sita katika mradi huu wa Julius Nyerere, najisikia fahari kwa sababu kwanza kule kwetu sisi ni jangwa, ni maeneo ambayo hakika miti na vitu gani vingine hakuna, lakini hapa naona kuna misitu mizuri, kuna wanyama wazuri.
I started working here with the Tanzanian people in Tanzania. It's so proud to work here and meet these people and this natural.
Lakini kitu kikubwa ambacho nimefurahia ni kwamba nafanya kazi na Watanzania hapa, hakuna mara ambapo tumepishana lugha.
We work together friendly and we work hard.
Let's go to the other area. In Egypt, you see the location of the project. It is located in the wilderness, in a forest, in a heavy jungle. But in Egypt, you don't have such heavy jungles like here. How did you see the experience? How do you experience this environment? Do you see as attractive, friendly, or you fear about the wild animals?
No. In Egypt, the nature is not like So the work or progress is the same, but we have a big challenge here, the nature, the mountains, the wildlife, everything.
Kwa hakika kuna tofauti kubwa sana kati ya nchi alikotoka Misri pamoja na hapa. Anasema kule hakuna mapori makubwa kama haya, lakini pia hakuna wanyama wakali kama, lakini anasema kwamba anachokifurahia hapa ni kwamba katika kila sehemu ya mradi huu wa daraja, katika mradi mkubwa wa Julius Nyerere Hydropower Project, wanakuwa na walinzi wa TANAPA, wanalindwa vizuri, wala haina shaka.
But we don't fear here because we have safety, we have rangers, we have some to make us safe all time.
Lakini anasema vile vile inamfurahisha kwamba anajifunza kuona kwamba kumbe yawezekana wanyama ni wakali, lakini kama ukiwekwa mfumo mzuri, basi wanyama na binadamu wanaweza kukaa eneo moja na maisha yakaendelea.
We work here 24 hours, so start the morning till the end of the morning, the night shift. So every time we have rangers to make us safe.
Anasema kwamba kitu kikubwa ambacho yeye kiko kichwani mwake kwa hakika ni kuona kwamba mradi huu unatekelezwa kwa wakati, mradi huu unatekelezwa kwa kiwango cha wasanifu ambao wamesanifu mradi.
Every time we have safety to make progress fast with all people working in safe places and safe sites.
Kumbuka kwamba katika utekelezaji wa miradi hii ya ujenzi ina vipengele kama vitatu.
No one fear from everything. So the challenge here is to conquer this nature.
Kwanza kabisa anakuja mtu ambaye ni wa kufanya usanifu wa mradi wenyewe. Engineer Ali, we are coming to the end of the program. What a word you want to leave to our viewers, a special word as we sign off. What can you tell Tanzanians about the project, but about Misri, about Egypt?
We have a good cooperation. We transferred a lot of experience in social life, not exactly on, not especially in work. So we especially learned a lot from Tanzanian people and Tanzania country and Tanzania government. So we also we gave them our experience, our social life. So it will be good for us and for them. So we need to keep working, to keep progress, to help each other.
Thank you very much, Engineer Ali, and let me give a goodbye. We are fighting COVID-19. All right. Mtazamaji wa TBC1, huyu alikuwa ni mhandisi Ali, na mwisho hapa nilimuuliza nini ambacho anaweza akakwambia wewe mtazamaji kwa kile ambacho ameweza kukipata, lakini neno lake la kuaga anasema kwamba kwa hakika ukiachilia mbali swala la utaalamu ambao wanabadilishana, wao wa Misri wamekuja na utaalamu, wamewakuta Tanzania wana utaalamu, kwa anasema wanachofanya ni kile ambacho hawana wanachukua, na kile ambacho wao wanacho Tanzania hawana wanawapatia. Lakini jambo jingine kubwa ambalo anasema kwamba hapa sio swala tu la kubadilishana utaalamu wa kihandisi, anasema hata masuala ya kijamii, ya social, yani masuala ya kijamii, masuala ya kiutu. Anasema kwa mfano amekuta kwamba Kiswahili si lugha ngumu sana kujifunza. Kwa hiyo amejifunza mambo mengi ya Kiswahili, lakini pia amejifunza ukarimu wa Watanzania. Kwa anasema kwa hakika atakapo mradi ukikamilika hapa anaondoka kwenda Misri, atakuwa na shehena kubwa sana ya uzoefu ambao umepata kutoka Tanzania Mpya. Tunafika ukingoni kabisa mwa kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika utekelezaji wa mradi wa daraja la kudumu, daraja ambalo litakuwa na urefu wa mita 240, lakini urefu kwa maana kutoka ng'ambo moja ya mto mpaka ng'ambo ya pili ya mto mita 240, lakini kina chake kwa maana kwamba kutoka chini pale kwenye mto mpaka utakapokutana na deki barabara ambayo magari yatakuwa yanapita ni urefu wa mita 50. Nataka kushare na wewe juu ya faida takribani 9 ambazo zinakwenda kupatikana kutokana na mradi huu, kwa sababu yawezekana hapo ulipo ukafikiri kwamba tunaposema mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere basi mawazo yako yanakuweka tu kwamba hapa tunakwenda kupata umeme. Hapana, ni kweli tunakwenda kupata umeme wa gharama nafuu, umeme wa uhakika, umeme ambao kukatika itakuwa ni ndoto. Lakini hiyo ni faida namba 1 katika faida 8. Faida 7 ambazo zimebaki katika kutekelezwa kwa mradi huu. Kwanza kabisa ni hapa katika daraja. Mradi huu usingetekelezwa, daraja hili lisingejengwa. Kwa hiyo hii ni faida ya pili, kwa sababu kutokana na kutekelezwa kwa mradi tumeweza kupata daraja ambalo litawasaidia Watanzania kuweza kufupisha umbali wa kufika mikoa ya Lindi na Mtwara. Lakini faida ya pili kubwa kabisa ambayo utakwenda kuipata ni makazi. Hapa kama ambavyo umemsikia Mhandisi Ali na Mhandisi Johnson, yalikuwa ni makazi ya simba, na hapa darajani ilikuwa ni makazi ya chui. Mpaka leo tunavyoongea hapa, chui wanakuja jioni kulala, asubuhi wanaondoka kuwapisha watu waendelee na kazi. Lakini kule katika kambi ya makazi ya wafanyakazi kulikuwa na sehemu mbili ambazo kulikuwa na makazi ya simba. Kama unavyojua tabia za simba, wanazaliwa na kukuzwa pale, wanakuwa na nchi zao, wanakuwa na territory ambayo hawahami, wanakuwa pale na vizazi vyao. Kwa hiyo hapa kulikuwa na territory mbili za simba, wamepata kazi sana kuweza kuhama hapo. Kwa hiyo hapa kutakuwa na makazi ya binadamu ambayo hayakuwepo, na unaenda kutokea mji mkubwa kabisa. Lakini vile vile tutakwenda kupata hekta milioni 60 huku chini ya mto kwa ajili ya umwagiliaji. Ni mpango mmoja wa umwagiliaji mkubwa na ambao unaenda kubadili maisha ya wakulima huku katika eneo la chini la mto Rufiji. Lakini pia tunakwenda kupata fresh water. Ziwa Nyerere litakuwa na uwezo wa kutunza cubic mita bilioni zaidi ya 31. Unaweza kuona kwamba hapa ni chanzo kikubwa sana cha maji kwa ajili ya matumizi ya Dar es Salaam, kwa ajili ya binadamu Dar es Salaam pamoja na viwanda. Vile vile itakuwa ni sehemu ya utalii, lakini tutakwenda kuwa na madaraja mawili, hila kudumu na la pale katika Nyerere Damu. Mtazamaji, kwa niaba ya crew nzima iliyotayarisha kipindi hiki, Noel Lema akiwa ni msimamizi wa kipindi, lakini vile vile akiwa ni msanifu, vile vile yuko Shabani Kwaka ambaye yuko upande wa kamera, pamoja na Ahmed Mbaraka kwa upande wa droni. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale kwa sasa anasema bye bye, lakini back to TBC1, ukweli na uhakika.